Naam, karibu tena tuendelee na taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni taarifa ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya binti aliyebakwa na kulawitiwa na vijana watano, lakini pia wakifanya kitendo cha kikatili kumbaka, kumlawiti na kurekodi video iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa ni kwamba RPC Dodoma alitoa taarifa wakati akihojiwa na gazeti la Mwananchi kuhusiana na wapi kesi imefikia, lakini pia watu wangapi ambao wamekamatwa hadi hivi sasa na uchunguzi wa polisi umefikia wapi. Kama unakumbuka taarifa ya mwisho, jeshi la polisi walitoa taarifa ya kwamba wamewakamata vijana wanne, lakini pia vijana wawili bado hawajakamatwa na wanaendelea kuwatafuta, lakini pia waliweza kuwakamata watu wanne ambao walihusika na usambazaji wa video, lakini pia tena watu wawili walikamatwa kwa kuzusha taarifa za uongo kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa amepoteza maisha. Leo sakata la binti huyo aliyedaiwa kubakwa na kulawitiwa na watu watano limeendelea kuchukua sura mpya na kuibua maswali lukuki baada ya jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Teopista Mallya kusema kuwa vijana wanaotuhumiwa kutenda tukio hilo la kinyama walikuwa ni kama walevi wavuta bangi na kwamba mwasilika wa tukio hilo au binti huyo alikuwa kama anajiuza, yani kahaba. Mallya ametoa kauli hiyo iliyoibua sintomfahamu na mjadala usiokuwa na majibu miongoni mwa jamii alipohojiwa na kampuni ya magazeti ya Mwananchi Communication Limited, ambapo katika maelekezo yake amesema jalada la kesi hiyo limekamilika na kwamba leo Jumatatu Agosti 19 atafuatilia kuona kama litafikishwa mahakamani. Lakini kubwa ni kwamba kamanda huyo wa polisi mkoa wa Dodoma amesema uchunguzi wa jeshi la polisi umebaini kuwa vijana hao hawakutumwa na askari yoyote na kwamba katika mahojiano vijana wenyewe wamekana kuagizwa na askari yoyote kama inavyoelezwa. Na waziri mwenye zamana Gwajima naye ameweza kuandika machache kufuatia taarifa hii ambayo imeibua sitomfahamu kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupitia ukurasa wake na mitandao yake kijamii, waziri mwenye zamana Dorothy Gwajima ameweza kuandika machache kuhusu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Dorothy Gwajima ameandika taarifa fupi. Ndugu wananchi, nimepokea tags nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Rejea taarifa za awali. Ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo mmeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari naye amepokea na anafanyia kazi, hivyo tumpe nafasi, atatoa taarifa yake. Ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa alilofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho cha utu, hivyo anastahili haki yake kwa mapana yote. Ndugu wananchi, na wasihi tujipe muda na kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu wa sheria na itaonekana bayana na sio vinginevyo. Kwenye komenti hapa kwenye posti ya Mheshimiwa Gwajima, wengi mno wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema umeliweka kitaalamu sana, tunaomba IGP amshushe ngazi afande, she deserve to swallow her pride. Lakini pia mwingine anasema binti anavyosubiri haki yake na huyu RPC awajibishwe accordingly. Kauli zake zinaashiria kuhalalisha ukatili aliofanyiwa binti. Lakini pia huyu mwingine anasema kwa hiyo umeenda kumsemea RPC kwa mheshimiwa waziri, kazi nzuri Mheshimiwa Gwajima. Lakini pia mwingine anasema kwamba nasemaje wanawake na mabinti wa Tanzania, tusikubali mwanamke mwenzetu kukosa haki. Hiki kitu kilionekana toka siku ya kwanza video zilivyovuja, kulikuwa na matamko yasiyo na tija, kumbe ilikuwa ni mpango wa kumkosesha haki dada wa watu, halafu wanaohusika ni wanawake na wanawake ndio wanatoa matamko. Alo, wanawake kweli tumefikia huku? Lakini pia mwingine anasema kisasi huwa kinatokea endapo mtu ataona anaonewa na hana nguvu. Hapo anachokifanya ni kumvizia mhusika na kumzuru. Kwenye hili siasa ziwekwe pembeni, otherwise tutazaa jamii yenye chuki na fikra tofauti. Yule binti kwa hali yoyote bado tunakataa hakuwa anajiuza.
Maisha yake yalikuwa hatarini, akaona bora akubali kufanyiwa kitendo cha kinyama. Mbaya zaidi, wamemdhalilisha, halafu mtu anakuja kujibu hoja kiwepesi sana. Lakini kwa alichokiandika Mheshimiwa Gwajima ni kwamba watafuatilia kiundani zaidi, lakini pia ameelezea kutokana na kile ambacho wananchi wengi wamemtagi kwenye posti mbalimbali. Una nafasi pia kutuachia maoni yako, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.